Watu wengi wamemhusisha Kajala kurudi katika mahusiano yake ya zamani kwa sababu ya binti yule mwingine aliotoka pale.
Mm. Mm. Yule mwingine.
Umeona sasa hivi yupo Dubai kwa mtu wake.
Yule naye kakimbia.
Kashakimbia kachoka, huwezi kukaa sehemu kama ile. Umeona? Kaondoka, yupo busy na maisha yake mengine huko Dubai.
Eh, eh.
Sasa watu wengi wanawish kwamba yule si washaonaga kwamba huyu akifanywa akibembelezwa anafanya nini? Anarudi.
Anarudi.
Ano wale wanapendana labda.
Kwa matukio ambayo yametokea mpaka viapo.
Mm.
Unajua kuna vitu ambavyo nyinyi mmeona vitu vya mtandaoni,
Mm.
Ndio.
vya ndani hamvijui. Kuna watu walitishiana mpaka maisha, ujue.
Mm. Mm.
Watu
Sema kwa matukio yale juu na Hadija
walitishiana, wewe unaona nani? Watu walitishiana mpaka maisha. Unajua wewe unajua watu walikuwa wanatumwa mpaka ile Kajala ile chomwe moto.
ifuatiliwe.
Ichomwe tu moto. Wewe ulikuwa unajua?
He?
Sasa umeona? Kwa hiyo watu wa mitandaoni hawajui
We.
Mm.
siri za ndani.
Ile unaambiwa ilikuwa inafuatwa kama GPS.
Ilikuwa inachukuliwa ile ipigwe kiberiti ta shughuli isho, wewe ukose na mimi nikose.
Mm.
Lakini mapenzi si wanasemaga mapenzi
Kwa hiyo
Hakuna mapenzi ya hivyo.
yanakuwaga na dramas na nini?
Na juzi unajua mpaka sekeseke, unajua kwa sababu gani kwambie?
Eh.
Watu wanaongea hivyo kwa sababu wanaongea ili kumrusha roho yule binti ambaye juzi ameondoka yuko zake Dubai.
mm.
Ndio maana wameona nani hapa, tutapiga engo gani? Tutapiga engo ya Kajala.
Mm.
Tukipiga engo Kajala huyu ataumia.
Yaani kama ile funika kombe mwanadamu apite.
Kajala, my dear, Kajala ameshavuka.
Mm.
Kajala hayupo huko. Kajala ana mahusiano yake mapya kabisa ambayo yeye mwenyewe ni wazungu wanasema sensitive.
Mm.
Basi tutarudi hapo hapo.
Ngoja kwanza.